Mpenja TV tunazungumza michezo. Karibu. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Na kawaida tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Bopak Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Na kwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain Gate FC, Hussein Massanza, aweze kutuambia maandalizi kuelekea mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya JKU kutoka kule Zanzibar. Maandalizi ya mwisho yakoje, ikiwa mtanange ni siku ya kesho tarehe 18 mwezi huu wa 8 2023 katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 1:30 usiku. Hussein Massanza, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona umeshtuka?
Nishtuke vipi?
Mbona umeshtuka?
Mimi nishakwambia hii salamu mimi naiweza, sio kama kina Ali. Waislamu poa poa. Mimi Muislamu kweli, Muislamu haswa.
Mambo yanakwenda.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Tunamshukuru. Tupo jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kula neema za Dar es Salaam. Yes.
Maandalizi ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na JKU Sports Club kutoka kule Zanzibar, ikiwa ni Kombe la Shirikisho Afrika na kwenda kuwakutanisha ndugu. Maandalizi yakoje huko, timu iko vipi mpaka sasa?
Kwa ujumla tumemaliza kujiandaa rasmi kwa sababu mchezo umebaki masaa machache kuelekea mechi yetu dhidi ya JKU. JKU wa Zanzibar ya umesema ndugu zetu.
Ndugu zetu kabisa.
Lakini kimataifa huko ubaya ubaya.
Na nyinyi mmedhamiria?
Tunaenda kucheza kwa lengo la kuvuka kiunzi cha JKU kwenda kucheza hatua inayofuata ambayo tutacheza na The Future FC, Future FC ya kule Misri. Na hawa ndio kiunzi kigumu zaidi kuliko hata JKU. Kwa mechi ya JKU tunaitazamia kwa tahadhari kubwa kwa sababu tunajua itatuvusha kwenda katika kukutana na mpinzani mgumu zaidi, na mpinzani mgumu zaidi atatuvusha panapo majaliwa kwenda kwenye hatua ya makundi. So tuna mitihani miwili. Tuna moko hapa, JKU ni moko. Alafu tuna mtihani wa taifa ambao tunaenda kucheza na Future FC ya kule Misri ili tuweze kufaulu na kwenda chuo kikuu. Chuo kikuu ni kwenda hatua ya makundi ambao ndo malengo yetu makubwa ya msimu huu tuliyoweka.
Wanasema nyumba inaanza na msingi. Kwa hiyo msingi wenu hapa ni JKU kutoka Zanzibar, mpaka na wao wanakwenda kushiriki Kombe la Shirikisho Afrika. Inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga, maandalizi yenu kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye huu mchezo.
Tumeona JKU wako hapa, wameshawasili, wamefanya mazoezi hapa na tumewakirimu. Sisi ni timu wenyeji. Kwa hiyo tumewakirimu vizuri, wamejiandaa vizuri na tumeona wana timu nzuri. Timu yetu upande wa technical bench wapo makini sana, wameendelea kumsoma mpinzani kiufundi tu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tunajua ni wapinzani wazuri sana. JKU tumebahatika kuona wanavyokuwa wakishindana katika michuano hasa kimataifa. Japo hawafiki mbali, lakini hamasa yao inakuwa si mchezo. So wao si mara ya kwanza kushiriki. Wenzetu hao walishatangulia, wameshashiriki michuano hii. Kwa hiyo sisi ndo tunaenda kama underdogs, wageni. Lakini underdog yetu sisi ni ugeni tu wa kushiriki michuano, ila wachezaji wetu wote hawa wameshacheza michuano hii, wengi wao zaidi ya 90% wameshashiriki kupitia vilabu vyao vya zamani. Ni professional players, wachezaji wakubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuna kikosi imara na huyu Mzanzibari kaya kanyaga.
Sema JKU ameyakanyaga.
Mzanzibari amekuja katika kipindi ambacho tuna dhamira kubwa sana ya kufika mbali. Na mimi nimepewa confidence na Rais Makau kwamba tumewaletea timu nzuri wa Tanzania, mashabiki wa Singida. Kwa hiyo unapokaa mbele ya kamera kupitia Mpenja TV na vituo vingine, hakikisha ule ukubwa wa timu unaonekana. Kwa hiyo tunasema hivi kwa kujiamini kwa sababu tumefanya usajili mzuri, na ndio maana wewe ulikuwepo Tanga. Tanga tumeenda kwenye mapinduzi, kwenye ngao ya jamii.
Mapinduzi imekukaa?
Sana. Sijui kwa nini. No, nafikiri labda kwa sababu tunaongelea JKU. Tumekuwa nafasi ya 4. Nafasi ya 4 ambayo sio nafasi nzuri, nafasi ya mwisho kabisa. Lakini amini usiamini Jeni, mpaka leo Watu ambao wameona namna ambavyo tumeshiriki katika yale mashindano, salamu za pongezi ni nyingi kuliko za pole.
Kumbe
Salamu za pongezi ni nyingi, watu wanasema pamoja na kwamba hamkuweza kuchukua ngao, hamkufika finali, lakini tumeona mpira ambao mmecheza, tumeona aina ya kikosi ambayo mko nacho. Kwa hiyo yani nyinyi timu yenu iko vizuri sana. So watu wana imani kubwa na timu, na hii kwetu ni faraja, na of course tuna timu nzuri. Obviously tuna timu nzuri, timu nzuri sana. Morris Chuku pale kati, Shakei. Nilikuwa na vizani nikosee.
nakuvizia tu, unapitaje unakosea.
Maarufu Shakei pale kati, yuko vizuri pia na yeye, lakini tuna wachezaji wengi sana wazuri. Tunaye Joash Onyango, bila shaka hana shaka hata kidogo uwezo wake. Golini Beno Kakolanya ameshacheza mechi za kimataifa nyingi. Nitaje nani ambaye hajacheza kimataifa? Wachezaji karibia wote wamecheza kimataifa. So kasoro Bruno Gomez. Bruno hakucheza kupitia Tanzania, lakini huko nje alicheza. Kwa kiujumla tuna matumaini makubwa sana na michuano ya CAF, kombe la shirikisho tunaanza nalo, lakini tunaamini itakuwa ni mwanzo mzuri kuelekea mashindano makubwa zaidi misimu inayofuata.
Sawa. Kila timu ukizungumza nao wanakuambia kwamba sisi tunahakikisha tunataka kufika sehemu fulani, malengo yetu ni haya, lakini kupitia wachezaji hawa na hawa basi tuna imani kubwa watatuvusha kutoka sehemu hii kwenda ipi. Umewataja baadhi ya wachezaji, lakini pia malengo yenu Singida Fountain Gate ni yapi? Lakini pia hapa nimeitambulisha kama Singida Fountain Gate FC, ila kule tunaona linaendelea Singida Big Stars, pia utatujibu kwenye hilo.
Tuanze na wachezaji wetu ambao umesema unataka nini?
Yaani kila timu inapokwenda kushiriki michuano wanakwambia kwamba sisi tunajivunia wachezaji hawa, lakini pia malengo yetu tuweze kufikia sehemu fulani.
Malengo. Kwanza sisi tunajivunia wachezaji wetu wote. Tulifanya usajili makini. Ukiangalia kila mchezaji mmoja mmoja ana fit kabisa kucheza kwenye timu yetu, ana fit kucheza kwenye michuano yote ambayo tunashiriki msimu huu. Kwa hiyo tunajivunia kikosi kwa ujumla. Lakini ukisema mmoja mmoja tutaanza kuwataja tutataja wote. Kwa sababu tuna wachezaji wengi. Kwa bahati nzuri tumefanya usajili mzuri, usajili mkubwa. Tuna wachezaji karibia 31 kama timu. Sisi timu yetu haiwezi kuingia uwanjani na wachezaji 8. Kumeona kuna timu imeingia
Kama Kitayose.
ina wachezaji wangeweza kuongea na sisi vizuri kama kanuni zinaruhusu, pengine Kitayose ndio ujue Tabora, Singida sio mbali, ni karibu pale, sali moja sijui masaa mawili. Tungeongea vizuri kwa sababu sisi ni kama tuna timu mbili. Tuna timu ambayo ikikaa nje ni timu imekamilika, inayoingia uwanjani ni timu imekamilika. Sasa ndugu zetu wanaenda kweli kuidhalilisha ligi yetu kwa kuingiza wachezaji 8. 8, dakika 10, 15 goli 4. Bado wale wana ugeni na ligi, lakini pia wana ile mentality ya championship. Kwa nadhani wataenda kufanyia kazi hayo makosa madogo madogo, kwa sababu ni aibu pia kwa ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi inatazamwa kwa ukubwa wake. Ligi namba 5 barani Afrika. Ndugu zangu Kitayose yenyewe nawamudu. Yenyewe nawaambia kwa sababu nawamudu.
Unaamudu eh?
Nawabudu. Kwa hiyo hatutegemei kuona aibu kama hizi zinatokea. Ligi ni ngumu, ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo makosa makosa tena mkavifanyie kazi, kwa sababu mnatuwakilisha pia ile kanda, hii kanda ambayo tunatoka. So makosa madogo madogo kama haya sio mazuri. Lakini kikubwa ongeza kuongea na sisi kama kanuni zinaruhusu, pengine tungewaazima wachezaji wa kwenda kukamilisha idadi na kuepuka aibu ndogo ndogo kama zile. So kikubwa tunajivunia timu yetu, tuna wachezaji wa kutosha, lakini pia tuna kitu ambacho kimeingia kwenye timu yetu hakikuwepo msimu uliopita. Unajua msimu uliopita kwa kuna ubisho ubisho mwingi. Kazi ilifanyika, lakini kwa kuna ubisho ubisho mwingi sana.
Kumbe
Msimu huu ubisho umewekwa pembeni. Wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi wana njaa. Wana njaa ya kufanya vizuri, wana njaa ya kutetea profile zao. Umeona hata fighting spirit sasa hivi kwenye timu yetu imebadilika. Sasa hivi wachezaji wanacheza mpaka dakika ya mwisho wakitafuta matokeo. Simba tumecheza nao ngao ya jamii, dakika ya mwisho hala hala, taulo lilikuwa linaenda kudondoka pale.
aibu ukweni au?
Shughuli ikaisha, tukasikitika, lakini ile ilikuwa inaonyesha ni namna gani tumekuwa na timu sasa hivi ambayo inaweza kupambana dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Na hii ndo quality ambayo kila timu inatamani kuwa nayo, kuwa na mchezaji ambaye mpaka kipenga cha mwisho kinalia ndo anaacha mpira. Tumejipata huko na tunaamini tutakuwa na mwendo huu mpaka mwisho.
Malengo sasa ni kufikia wapi?
Kwenye michuano ya kimataifa, mashindano ya kombe la shirikisho, kwa sababu ndo tunaanza. Na sisi tuna bahati nzuri, sijui niseme na bahati mbaya, humu humo zinachanganyika.
Kivipi?
Ngao ya jamii lilipanuliwa goli, zimeshiriki timu 4. Kanuni ambayo tumeanza nayo sisi. Kimataifa kanuni pia zimebadilishwa kwamba sasa hivi hatua zile za kuzunguka zunguka hazipo, ni ukipigwa
Kwamba ligi ya mabingwa kule.
toka. Sasa tunaingia kwenye mashindano ambayo yana nafasi chache sana ya kujiuliza mara mbili mbili. Kwa hiyo tumeweka malengo makubwa kidogo kwa timu yetu kwa sababu ndo tunaanza, tunataka tufike hatua ya makundi.
Yaani hiyo ndo malengo ya kuanzia. Tufike hatua ya makundi, tusitoke hatua za awali. Tupavuke hapa kiunzi cha JKU, tukivuke kiunzi cha Future ili angalau tusogee hatua ya makundi. Tukifika makundi sasa tunaweza tukaja tukaongeza. Tukipata mshawasha mzuri tunaweza tukaongeza malengo. Kama tumeweza kufika makundi tunaweza tukasonga mbele. Umeona hata kwenye ligi kuu. Mwanzo nilikuwa nasema unajua sisi bwana ni timu ngeni, kwa msimu uliopita top 4, msimu huu tumeona top 3. Makao akasema wewe mambo gani mnaleta? Top 3 sio nafasi mbaya, lakini malengo yawe ni ubingwa wa ligi kuu. Twende tukatikise hizo meza, tunajua hizo meza zimeshaikwa vinywaji, watu wamerelax, wanamiminiana tu, wanapumzika, wanalala usingizi
Kwa maana kwamba wale wa Kariakoo wale Simba na Yanga,
Wale meza yao imetulia sana kama hii. Umeona eh? Sasa tumeambiwa tukatingishe kidogo ile meza katika kuwania ubingwa wa ligi kuu. So tunaenda na malengo ya kutaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2023 na 24 kwa ubora wa kikosi tulichonacho, kwa aina ya wachezaji ambao tumewasajili, kwa dhamira ambayo sasa hivi ipo kwenye team, spirit ambayo imeingia kwenye team, ilikuwa ni kuwadhalilisha wachezaji wetu kwa kuambia kwamba tunataka top 3 au top 4. Tunataka ubingwa, wengine wamezoea kushinda, wengine wamezoea kuchukua mataji. Ukiwaleta huku wanaweza kaona kama wamekuja sehemu ya kustaafu au kurelax. Ukiweka malengo madogo madogo wataona haya madogo tunaweza kuyafikia, wana relax. Kwa wamepewa malengo ya kuhakikisha kwamba wanatendewa haki kwanza kwa ubora wao, kwa ukubwa wao, na wamefurahi. Wamefurahi sana. Wanasema haya ndio mambo ambayo tunayataka.
yaani kuambiwa kwamba malengo ni ubingwa,
Malengo ni ubingwa, ndio wanachokitaka. Wanasema kwani hao wanaweza wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Tumeshacheza hivyo vilabu tunavijua. Kwa hata Singida, kwa namna ambavyo tumekusanyika hapa, tunaweza tukafika malengo makubwa yoyote ambayo tunayataka. Kwa malengo sasa hivi ni ubingwa. Sio kinyonge.
sio kinyonge. Singida Fountain Gate FC msimu wa 2023 2024 ligi kuu ya NBC, malengo yao wanataka ubingwa. Nafasi ya tatu sijui ya ngapi huko, sio nafasi mbaya, lakini malengo yao ni ubingwa, na wanaamini kwamba kutokana na kikosi kilivyo, usajili walioufanya, kila kitu kinawezekana. Hapa tunazungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hussein Massanza, anaweza kutuambia mipango yao ikoje, mikakati na maandalizi ya mwisho kabisa kwenda kumenyana na JKU Sports Club kutoka kule Zanzibar katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambao utapigwa katika dimba la Azam Complex kule Chamazi. Lakini nikwambie habari njema kutoka kwa Vunja Bei, kama ambavyo unaweza kumshuhudia Hussein Massanza amegonga uzi wa Singida. Huu unapatikana Vunja Bei. Wale ni watengenezaji na wauzaji, lakini pia ukitaka viwalo vingine vikali, jeans kali, t-shirt, pants, kofia, vibegi, basi unapata kwa Vunja Bei. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, horofa ya kwanza. Hussein Massanza, tukiacha hapo ambapo malengo yenu msimu huu wa ligi kuu ya NBC, lakini pia malengo kuweza kufika katika hatua ya makundi, umesema kombe la shirikisho Afrika.
Naam.
Ukiwatizama wachezaji morali yao, unajua uso huwa unamaanisha Massanza. Ukiwa unazungumza hivi na mtu unajua kabisa huyu anamaanisha kitu fulani, ninachomwambia kinamuingia akilini. Mkiwaambia wachezaji malengo yetu tunataka tufike hatua ya makundi, wao kikubwa majibu yao ni yepi?
Unajua mimi nikwambie tu ukweli Jeni, hawa wachezaji wa timu yetu ambao tumewasajili msimu huu ni wachezaji wakubwa sana barani Afrika, sana sana. Wengine wameshafika mpaka hatua za fainali kupitia timu zao za zamani, wengine wametoa ubingwa wa Afrika kupitia timu za zamani. Ukiangalia kama AS Vita pale, AS Vita pale yupo Kazadi, tumemchukua, lakini pia tumemchukua Marouf Tchakei. AS Vita unafahamu historia yake. Kwa hiyo ukiwekea malengo ya hatua ya makundi ni malengo ambayo wanaona kabisa yanawezekana kufikika. Kwa hiyo hawa ndo wanatumika kuongeza morali kwenye timu yetu, kuongeza ari ya kushindana, kuwaonesha wenzao ambao pengine hawajawahi kufika hatua hizo, kuonesha njia. Hawa ni waongoza njia. So kikubwa commitment ipo kwenye timu, ipo kubwa sana, ipo kubwa sana. Na kama nilivyosema mwanzo, meza zinatakiwa kutingishwa. Zinatakiwa kutingishwa. So kikubwa maandalizi yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, morali kwenye timu ipo ya kutosha. Kwa bahati nzuri mmekuja, au kwa bahati mbaya mmekuja muda ambao wachezaji wametoka kwenye maandalizi ya mwisho, wamechoka, wameingia kupumzika. Jioni patakuwa na program hapa ya kuandaa sasa kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo. Mngewaona namna ambavyo wanahamasika, wako katika morali nzuri. Lakini kubwa ni kwamba tuna Tunasukumwa na malengo yetu pia. Morali ya kutosha ipo kwa malengo yetu. Malengo ambayo tumeyaweka kwa aina ya ushindani ambao upo sasa hivi ndani na nje ya nchi ni mkubwa. Mashindano ya ndani ligi kuu sasa hivi moto wake si mchezo. Watu wameanza jana wana hat-trick tayari.
Fei bana ya mapema kabisa afu ya kwanza ligi kuu ya NBC kwa msimu huu.
Za mapema. Kwa hiyo unaona moto ambao unaenda kuwaka. So malengo ambayo tumeyaweka ni malengo magumu kutokana na ugumu wa ligi, lakini malengo ambayo yanawezekana kutokana na aina ya wachezaji ambao tuko nao na morali ambayo iko nayo. Nilikuwa nakwambia tukiwa Tanga. Katika timu yetu sasa hivi wachezaji ndio wanatutuliza sisi pressure.
Acha bwana.
Sio sisi ndio tuwatulize pressure. Yaani viongozi sasa hivi ndio wanakuwa na ile kimuhemuhe cha pressure, lakini wachezaji ndio wanatuliza viongozi pressure. Unaweza ukaona confidence ambayo ipo kwenye timu, mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kikosi kwa ujumla, ambao kwetu sisi ni kama neema. Na kuna slogan nataka niiseme kupitia Mpenja TV.
Tupe hiyo.
Hii kuelekea mechi.
Kuelekea mechi au?
Hii slogan imetoka kwa kapteni Onyango.
Joash Onyango.
Joash Onyango ndo kapteni wa timu yetu. Pia ni exclusive. Ndio captain, anaenda kuwa captain katika msimu mzima. Muda wote ambao tukao naye ni captain mkuu. Captain msaidizi ni Gadiel Michael. Captain mwingine pia namba 3 pale ni Meddie Kagere. Sasa captain ametoa slogan. Amesema kuanzia mechi hii ambayo tunaenda kucheza na JKU sio kinyonge. Anasema sio kinyonge. Yaani mechi hii tunaenda kucheza sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Tuwe na JKU, tukutane na Simba, tukutane na Yanga, kuanzia sasa kwenda mbele, mwendo mdundo, hakuna unyonge tena. Kwa hiyo tumekataa unyonge.
Mwendo mdundo, hakuna unyonge tena, sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Kwa hiyo kuanzia katika ligi mpaka kombe la shirikisho Afrika.
Tunaanza na mechi ya kesho. Tunaanza na mechi ya kesho dhidi ya JKU, sio kinyonge. Tunapoenda sio kinyonge, sio kinyonge, sio kinyonge.
Sio kinyonge, sio kinyonge, sio kinyonge, ni mwendo mdundo. Kwa nini captain amekuwa ni Joash Onyango, msaidizi anafuata Gadiel Michael, lakini pia Meddie Kagere? Nini ambacho mmekiona kwa hawa watatu?
Makapteni wa timu yetu wanachaguliwa na wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe wanapeleka mapendekezo yao kwa kocha. Bwana, tunapoenda kwenye ile, kwa mfano kama walikuwa na vikao vyao, wakasema sisi tumempendekeza Joash Onyango. Nadhani waliangalia vitu vitatu. Kwanza Joash ni senior, ni mchezaji ambaye ni mzoefu, ana uzoefu wa kutosha, lakini kingine wameangalia nidhamu. Joash ana nidhamu sana. Unajua kuna watu wengine hata hawajui sauti ya Joash. Unaweza kukuta vijana wako hapa hata hawajui sauti ya Joash ikoje, lakini
Kuna Bruno, mnajua sauti? Hassan, mnajua?
umeona, si mzungumzaji sana, ni mtu ambaye nidhamu yake iko juu, ana focus sana na kile anachokifanya, lakini pia ni role model hata baadhi ya wachezaji kwenye timu yetu. So aliona nidhamu yake iko juu, lakini pia uzoefu wake, lakini kikubwa ana sifa ya uongozi. Ana uvumilivu, anaweza kuzungumza na vizuri na wenzake, anaweza kuwaelekeza, awepo dimbani, hata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kambini kama hapa, ni mtu ambaye anachukua, hata akizungumza wachezaji wote wanasema bro anafanyaje? Anazungumza. Kwa hiyo Joash ni captain sahihi sana wa timu yetu kwa namna ambavyo amejipambanua na namna ambavyo anaheshimika na wachezaji wenzake. Kwa hata anapotoa kauli tayari inakuwa haina kupinga hiyo. Shasema sio kinyonge, sio kinyonge kweli.
Gadiel Michael kaingia juzi tu.
Gadiel Michael mzawa. Nyumbani. Kwa hiyo nafikiri pia ukiangalia nidhamu ya Gadiel, Gadiel pia ni mchezaji mwenye nidhamu, mkimya, mstaarabu, muungwana, lakini pia anafikika kwa kila mtu. Ni mchezaji ambaye anaweza kusikilizwa na kila mtu pia na anaheshimika. Kwa nadhani pia ilitumika sifa hiyo, wachezaji wenyewe ndio wanachaguana. Kwa walitumia sifa hiyo pia kumpatia. Wako wengi. Lakini ukiangalia eneo la nidhamu na utulivu, wachezaji wetu wengi wametulia, wana focus na kilichowaleta hapa, lakini kikubwa wanaheshimiana, na timu yetu ndio timu ya kwanza ambayo imeenda kufuta ule msemo kwamba mafahari wawili hawakai zizi moja. Hapa tuna mafahari 31, lakini wametulia tuli, wanafanya kazi yao. Wangeanza kuvimbiana mimi star, mimi nini, lakini wote wametulia, wana focus na kilichowaleta, wanaheshimiana. Kwa hiyo tumevunja mwiko.
Massanza, naiona Simba. Kwa nini nimezungumza hivyo? Yaani kwamba manahodha wote wa Singida Fountain Gate FC walitoka Simba Sports Club. Tukianza Joash Onyango katoka Simba Sports Club, Gadiel Michael katoka Simba Sports Club, Meddie Kagere katoka Simba Sports Club. Bwana ulikuwa hujaipata hiyo
Kumbe hiyo bwana, sikufikiria huko yani. Mimi sasa kwanza kama hata walikuwa Simba.
Nishasahau.
Wewe umempa jambo semaji hapa.
Bana, kweli mmenipa, ilikuwa si kweli kweli kabisa kabisa. Sikufikiria kama eti kumbe hawa wote imetokea, nafikiri ni coincidence, ni kitu ambacho kimetokea bila kupangwa, kwamba pengine nidhamu yao kama wachezaji ukiachana na walipotoka ndio imefanya wachezaji wenzao wakawaamini kiasi hicho. Lakini kusema kama walikuwa Simba au walikuwa wapi, ni kweli walikuwa Simba kweli. Sasa hivi nimekumbuka. Onyango alikuwa Simba.
Yaani kwamba ulikuwa hujui. Sasa hivi ndio picha inakujia sasa.
No, najua, lakini sasa ndo nimepata utulivu wa akili kwamba Onyango, Kagere, Gadieli, okay. Oh, Simba wanalea vizuri vijana. Safi sana.
Kwa hapa Simba wanalea vizuri.
Simba kwa hapo wapokee maua yao, wanalea vizuri vijana. Umeona wamekuja huku wamepata nafasi za uongozi, inaonyesha kabisa walipotoka wamelelewa vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema. Hongera sana Simba Sports Club.
Kwa unasemaje, unamwambiaje akavimbe sana?
Yule sijui akili anazitoa wapi. Mbona akili zake sio, yani
Anafanyaje semaji?
tumwache. Nimemkuta jana, nimeangalia kwa anapita kwenye mitandao, anaongea na ngao.
Ngao ya Jamii 2023 anaipa pole.
Kile anachotumia ni cha wapi? Sio cha Arusha kile. Au cha Msumbiji.
Imekufikirisha sana. Semaji anatisha.
Yule akili zake hazifanani na wachezaji ambao wamekuja Singida Fountain.
Anaisalimia ngao bwana, anaambia imepata mateso mengi sana.
Anasema ngao imekonda, imepungua uzito.
Hatimaye imerudi, imekonda. Imerudi sehemu salama sasa.
Ahmed bwana. Sema mimi nilifurahi, tulikuwa na wakati mzuri sana Tanga. Kabla ya mechi na nadhani tulikuwa pamoja. Lakini pia baada ya mechi pia
Nimemkumbuka semaji bwana hapo uliposema kwamba mlienjoy sana Tanga. Alisema kwamba sasa hii ngao tumenyanyua sisi, wataongozana wale kurudi Dar kwa sababu wanaelekea Dar. Kwa hiyo itakuwepo tunaanza mshindi wa nne, nikamwambia mimi nakutajia mshindi wa nne Singida Fountain Gate FC, wataimba ule wimbo Nalia pole. Kwa hiyo nyinyi Singida mlikuwa mnaanza hapo Nalia, anaitika mshindi wa tatu ambaye ni Azam pole. Anakuja Nalia, anafuata Yanga pole sana, mpaka inawakuta wao mshindi wa kwanza. Mlimba kidogo.
hayo yamepita, tugange ajayo. Kwanza sisi hatukwenda kugombania nafasi ya tatu. Tulienda kuchukua ngao, tumeikosa, tumeachana nayo, tutakwenda kuichukua tena msimu unaofuata. Focus yetu sasa hivi ipo kimataifa. Kwa hiyo mambo ya Tanga yanabaki Tanga. Wanasema kinachotokea Tanga kibaki Tanga. Huwezi kuleta mambo ya Tanga tena Dar es Salaam. Sasa hivi tuko Dar es Salaam na focus kubwa ni mchezo wa kesho, sio kinyonge.
Ulinikumbusha mwenyewe lakini au nimekosea mimi mjumbe?
Achana na
Mjumbe afungwe.
yule, akili zake sana anazijua yeye mwenyewe.
Sawa, semaji, zungumza na wana Singida ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako.
Wana Singida wana hamu ya kujua kwa nini Singida Big Stars na Singida Fountain Gate. Hizi ni timu mbili, maana wanaona kuna mchanganyiko hapo. Kwa hiyo kupitia
Na kweli nilisema kwamba nitauliza kwa sababu huku pia naona bado ni Singida Big Stars. Tuweke sawa hapo.
ufafanuzi ni rahisi sana. Tunapitia hatua ya mabadiliko ya timu yetu. Tulitangaza mapema kama tunabadilika kutoka Singida Big Stars kwenda Singida Fountain Gate. Lakini kutokana na sababu za kisheria, kwa sababu ukibadilisha timu hubadilishi kwa maneno, unabadilisha kwa kufuata taratibu za kisheria. Kuna nyaraka za kusaini, kuna maombi ya kutuma kupitia mabaraza ya michezo, mamlaka za soka na kadhalika. Kwa hiyo mchakato huo unaendelea. Hivi ninavyozungumza na wewe, inawezekana tu leo tukaambiwa tayari mchakato umekamilika, jina ni Singida Fountain Gate. Lakini kwa upande wa michuano ya kimataifa tunasikitika kwamba hatutaweza kutumia jina la Singida Fountain Gate kwa sababu tayari zoezi limeshafungwa na tulichelewa kidogo. Muda ambao sisi tunafanya mabadiliko tayari kule process zote zilikuwa zimeshaanza, kwa hawakuruhusu mambo mapya, mambo kama kubadilisha jina la timu, muda ulikuwa umeshapita. Kwa hiyo kwa michuano ya kimataifa tunaendelea kutumia Singida Big Stars, na kwa TFF tayari tumeshawatumia kila kitu. Labda sasa na wao labda wanataka kutumia busara pengine ya kutubadilishia jina haraka, lakini pia wanaweza kutumia busara ya kutucheleweshea mpaka twende pamoja kimataifa watakavyoidhinisha. So tunatarajia, tunaendelea kupush kwa upande wetu ili kuepuka kuwachanganya mashabiki, lakini Singida Big Stars ndio Singida Fountain Gate, yani kama Saidi kumuita Side,
Kwa hiyo kuiweka sawa hiyo, mchezo wa kesho kombe la shirikisho Afrika ni Singida Big Stars wanakwenda kumenyana na JKU Sports Club kutoka kule Zanzibar na sio Singida Fountain Gate FC. Ikiwa Massanza ameweka sawa hapa, amesema kwamba ni sawa sawa tuna Saidi kumuita Side, Shabani kumuita Shebi na maisha yakaendelea. Au vipi? Shabani anamuita Shebi ila watu Mohamed kumuita
yani kumuita Shebi, Shebi kama madarasa, Mudi.
au Mo.
Mo tajiri.
Sawa, sasa mimi nikushukuru sana. Kama ulikuwa na lolote ambao unatamani kumalizia kwa wadau wa soka, lakini pia tumeona kwamba viingilio ni bure, watu waje kushangweka. Uliongelea pia masuala mengine pia ambayo unatamani pengine kuwajuza.
Kubwa ni mechi ya kesho, mechi yetu ya kwanza kimataifa tutaicheza hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, na itakuwa ni mechi muhimu sana kwetu. Ni mara ya kwanza tunashiriki, ni mechi ya kwanza tunacheza na majirani zetu hapo, japo sio kinyonge. Tunawakaribisha sana waweze kufika kwa wingi. Mechi tumetoa viingilio kabisa, mechi itakuwa ni bure saa 1:30 usiku. Kwa hiyo kwa wakazi wa Chamazi pale na maeneo ya jirani, Mbagala, Kitunda, Temeke, lakini Dar es Salaam kwa ujumla. Hivi ninavyozungumza, mashabiki kutoka Singida nao wanakuja kuongeza nguvu, kuja kuishangilia timu yao. Mashabiki kutoka Dodoma wanakuja, naambiwa Arusha pia. Kwa ni kama jambo fulani la kitaifa hivi, jambo kubwa sana mechi ya kesho. Kwa hiyo wale wote ambao wakiweka ratiba zao vizuri, tunawakaribisha uwanjani kesho. Burudani zitakuwa za kutosha. Ukiachana na mechi peke yake, lazima kutakuwa na udambu udambu wa kuonesha kwamba haya sasa tumeingia katika michuano ya kimataifa sisi hao.
Nyinyi hao wasemaji wengi Massanza, kwenye michuano hii ya kimataifa huwa wanakuja na mambo mengi tofauti tofauti. Tunazunguka sana na kispika nasemaji. Tunazunguka sana kwenye matawi huko na Ali Kamwe. Hussein Massanza atafanyaje?
Ngoja tufike kwenye hatua ya makundi. Tuna mipango ambayo tumeiandaa ya kufika kila sehemu, kuwafikia watu, kuwafahamisha sisi hao tumeingia makundi, sio kinyonge. Kwa hiyo tuombeane dua, maana future pale pagumu. Tuwe wa kweli, future pagumu, lakini na sisi wagumu, sio kinyonge. Karais kashakataa unyonge. So tukifuka hapo, tukishavuka sasa, tutapigizana kelele sana, twende mbele, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ni jambo la kitaifa. Tunaenda kuiwakilisha nchi yetu, tuna timu nzuri, tumesajili vizuri. Kwa hapa tuombe Mungu tuvuke kwanza hivi viunzi. Hizo kelele za vispika naweza hata ngenanga kiazima kile cha Ahmed Ally, jamaa yangu hana baya, simu moja tu. Bwana, hicho kispika kina betri au cha kuchaji?
Ukamuuliza vizuri.
Kama ni cha kuchaji tuweke chaji usiku kucha, tuzunguke nacho. Lakini pia kwa Yanga wana kispika
Kama ana shughuli zake huwa anazifanya hizo, anazunguka.
Tutamkodisha kama MC Ali Kamwe, tutaenda kupiga naye hamasa. Mimi saa nyingine naweza nisifanye hamasa mimi front, lakini nikamuita Ali Kamwe nikamwambia mdogo wangu pita Bunju, pita wapi wapi, tunataka watu. Ahmed Ally tuazime kispika chako, lakini pia kama una muda pita, tunagawa zone, pita zone hii, pita zone hii, jambo liende. Hashim Ibwe mdogo wangu yule hana baya pia, tutamchukua naye akapiga piga kelele, mambo yaende. Kwa sababu jambo la kitaifa, jambo la kitaifa sio kinyonge.
Massanza, tuambie pengine ambacho wanatamani kujua wana Singida, lakini pia wadau mbalimbali wa soka ambao watakuja katika dimba la Azam Complex Chamazi, watarajie kuona vitu gani ambavyo pengine vitakuwa vya ziada.
Hii mechi ya kwanza kwetu ni sherehe kubwa sana. Tunafanya kama sherehe kwa sababu ni mara ya kwanza tunashiriki kimataifa. Tumeweka viingilio bure.
Naona VIP hapo.
Imebidi nitoe hii ili kuonesha msisitizo. Hizi zipo nyingi, hii ni sample tu, nataka nioneshe Mpenja TV. Hii ni sample. Tunatarajia mambo makubwa mengi mazuri, lakini la kwanza mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA, ameshathibitisha kushiriki. Kwa tutakuwa naye pale. Mtu wa mpira ule anajulikana, japo timu yake tunaijua. Tunaijua timu yake. Lakini tumeandaa umaalum huu kutokana na heshima yake na namna ambavyo amekuwa akisupport michezo, mpira wa miguu specifically. Kisungu kinapanda, tunaenda kimataifa.
Naona mwenzangu
Mambo mazuri. Kwa hiyo hizi ni kadi za mwaliko VIPs. Sasa Mwana FA akiwa kama mgeni rasmi atakuja kutuhanikiza. Kiswahili cha ndani hicho ukijui hicho. Atakuja kuhanikiza sherehe yetu. Lakini pia tumealika, tuna marafiki wengi sana wamekuwa wakitusifia, wakitupongeza, wakitutia moyo kwa mama yenye timu yenu nzuri, natamani hiyo timu yenu. Yupo msanii ambaye ameshagombana na uongozi wa klabu yake. Aliwahi kuwa kiongozi katika ngazi kubwa tu ya matawi matawi hapa Dar es Salaam, msanii mkubwa sana na ni shemeji yangu.
msanii
Nikimtaja hapa nitazidi kumharibia. Ameingia kwenye mgogoro na uongozi wake kwa sababu anaisupport Singida. Hiyo ni homework, mwende mkaifanye. Msanii mkubwa sana, ni shemeji yetu. Shemeji yetu Singida. Kwa hiyo yeye amegombana na uongozi wa klabu yake mpaka wamemtilia mashaka, lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa na timu yetu. Sasa yeye pamoja na wenzake, ni msanii mkubwa, superstar.
anaimba awe shemeji, tayari.
Esha Buheti.
Kupitia yeye
Esha Buheti eh?
sitataja jina mimi, simtema tatizoni, simtema shemeji yangu.
Si Esha?
Kupitia yeye, yeye ni mfano wa moja wa okay, Esha Buheti, shem lake, shem darling.
Afadhali sasa hivi mate anamezeka eh?
Supporter mkubwa wa timu yetu, amekuwa nasi bega kwa bega mechi zetu nyingi sana za msimu uliopita alikuwa anakuja, ameshiriki kikamilifu kuitangaza jezi yetu ya blue. Kuna picha sasa hivi ikitokea habari ya Esha inaenda hewani, wanatumiaga picha amevaa jezi ya Singida Big Stars. Nadhani ushaiona ya blue, anawaka, anang'ara, anameremeta. Mdau mkubwa sana. Sasa tuliona hawa wasanii Mboto, Mbotonyo. Anasema mimi akiona sipo katika majukumu yeye yuko tayari kuingia kwa msemaji hata wa akiba, hasa tunapocheza na Simba. Sijui kwa nini anasema anapenda sana timu yetu, na katika wasanii ambao mimi nazungumza nao sana, Jeni, wasanii ambao tukiwa na mechi haniachi hivi hivi, lazima tupige story, anipigie hizi text unaona kabisa nani
Mboto atakuwepo naye. Mbotonyo.
mahaba yake ni ya wazi. Anasema kabisa nyie mna timu nzuri, mimi ni supporter wenu naipenda. Yeye of course yuko Yanga, lakini anasema kama katika timu ambazo tukiweka ushabiki pembeni wa Simba na Yanga, timu nzuri ambayo yeye hata akiangaliaga mechi anafurahi, anajiona kabisa ni sehemu ya timu ni Singida. Sasa watu kama hawa, Juma Nature, Dulla Makabila, Nandi, sasa ningeweza kutaja, nitataja wengi, majina ni mengi.
Watakuwepo wote.
Hawa wote ni wasanii ambao wanatusupport. Sasa tuliandaa utaratibu mzuri tuwaheshimishe kama ambavyo wao wanatusupport kwenye mechi ya kesho, mechi muhimu. Hizi ziko nyingi, zinafika karibia 200 kwa ajili ya wasanii na watu mashuhuri.
Yangu ipo.
Kwa yako tena ikaa nayo kabisa mfukoni.
Awo, sio kinyonge wewe, ni mwendo mdundo. Na vijana wangu eh?
Vijana hii.
Sawa, Bruno anakabidhiwa ya kwake VIP, lakini pia Hassan anapewa. Dylan D, kijana wangu machachari kwelikweli huyo.
Hizo ziko nyingi. Kila mmoja atapata, lakini kikubwa tumeweka mvuto kwa wasanii waweze kufika, wafurahie Chamazi jioni, muda mzuri kabisa, washamaliza shughuli zao za mchana. Ni moja ya kivutio, ni moja ya watu ambao watafurahi kuwaona. Unajua kuna watu wanatamani kumuona Esha Buheti, shemeji yangu. Wamezoea kumuona kwenye TV, jua kali kule. Wamezoea kumuona kwenye mambo yake yale, mitandao ya kijamii, lakini wanatamani kumuona live.
Misosi.
Wakija Chamazi na hivyo hakuna kiingilio, watamuona live. Na hana baya shemeji yangu, mtu wa watu yule, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuwa nayo karibu, anaweza kusalimiana na vitu kama hivyo. Esha ni mfano tu, watakuja wasanii wengi, tunategemea wasanii wengi, tumeshaanza kuwatumia mialiko. Kwa kesho ni kama sherehe fulani ya sikukuu. Hii siwatishe JKU, wacheze mpira mzuri.
Sawa Massanza eh?
Lakini kikubwa ni kwamba itakuwa ni siku nzuri sana, tunategemea hivyo. Support ya naibu waziri tangu tulipompigia simu kwa mara ya kwanza, akasema jambo la Singida siwezi kuacha kuja. Na hivi niko Dar es Salaam, lazima nitafika mwenyewe. Kwa hiyo tunategemea atafika Mwana FA, lakini patakuwa na wasanii na watu mashuhuri wengi kwa ajili ya kuja kutupa support.
Sawa Massanza, nikushukuru.
Na wewe uje.
Nitakuja, ni kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Hussein Massanza. Mara ya kwanza michuano hii ya CAF wanakwenda kushiriki, lakini pia wamejipanga kweli kweli kuweza kuhakikisha pale katika dimba la Azam Complex Chamazi basi mambo yanakwenda vizuri, madhubuti, imara. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Kazi yetu kubwa Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Ujiji Broadcasting Academy, chuo bora kabisa kwa ajili ya utangazaji lakini pia uandishi wa habari, kinapatikana kule Ujiji Kigoma. Kama una ndoto za kuwa mtangazaji lakini pia mwandishi wa habari ngazi ya cheti na diploma, basi nenda Ujiji Broadcasting Academy kule Ujiji Kigoma, mambo yako yatakuwa vizuri sana. Lakini pia vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu, lakini pia vilivyopimwa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote Isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.